Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nichukue nafasi hii, naona fahari na mimi kuja kushiriki kwenye kumbukumbu na maadhimisho ya Bibi Titi Mohamed wa Rufiji. Bibi Titi Mohamed, mpigania uhuru wa Tanzania. Naamini kabisa ukitamka majina matatu muhimu ya ukombozi wa nchi yetu baada ya baba wa taifa wa bara na Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, atakayefuata ni Bibi Titi Mohamed. Tuna kila sababu ya kujivunia Bibi Titi Mohamed. Alijitolea maisha yake, akajitolea afya yake, akajitolea familia yake kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Hakuwa na elimu, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo, akamjalia maarifa, akamjalia busara na akamjalia dhima ya uongozi. Kila aliposema na aliposikika alisikilizwa. Kila alipotoa uongozi alifuatwa, na alikuwa mkono wa kushoto wa baba wa taifa, wakati Mzee Kawawa akiwa mkono wa kulia. Tuna kila sababu ya kujivunia, kujisifia, kuona fahari kwa mwanamke shupavu aliyejituma na kujitolea kwa taifa letu. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumsifu Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, ukiondoa labda na Joyce Banda na Kusini, ukiondoa labda na mama mmoja anaitwa John Sirleaf. Wako watatu tu, Rais Samia ni watatu katika bara zima la Afrika. Alichukua dhima na dhamana ya kumuenzi Bibi Titi Mohamed, na alikuja hapa kwa shughuli hii ya kuanzisha siku ya Bibi Titi, wiki ya Bibi Titi, kuthamini mchango wa Bibi Titi Mohamed. Nampongeza sana Rais kwa kutambua mchango huu. Imechukua zaidi ya miaka 60 kwa Tanzania kutambua mchango wa Bibi Titi, lakini nashukuru Rais Samia ametoa fursa hiyo kwa heshima hiyo kutolewa chini ya uongozi wake.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.